Nataka niwaambie jambo moja kubwa na la msingi, akina mama zangu wapendwa. Daktari Samia Suluhu Hassan anachukizwa na mikopo kausha damu. Hatamani kumuona mama wa Karagwe akiwa analia, na ndiyo maana akasema atakwenda kuongeza mikopo isiyokuwa na riba kwa ajili ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu wanatokea hapa Karagwe. CCM oye! Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan hatafanya yeye mwenyewe, atakuwa akikumbushwa na mtoto wenu Bashungwa. Hapo vipi? Ninaomba tarehe 29 mtoe kura kwa Samia, mtoe kura kwa Bashungwa na diwani wetu anayetokana na chama chetu cha Mapinduzi. Daktari Samia Suluhu Hassan alikuta zinatolewa bilioni 3 mikopo isiyokuwa na riba, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ameenda mpaka bilioni 9, ongezeko la bilioni 6, lakini mipango yake anatamani kufika mpaka bilioni 20, ongezeko la bilioni 11. Nataka nikueleze na nikuambie, Daktari Samia Suluhu Hassan anatamani keki ya taifa ikufikie mwaka 25 mpaka mwaka 2030. Makofi kwa Daktari Samia Suluhu. Na hakuna chama chochote kinachoweza kuleta maendeleo isipokuwa Chama cha Mapinduzi. Akina mama wapendwa kuliko maelezo, tarehe 29 tunaomba muhamasishe watoto wenu, muhamasishe waume zenu, muhamasishe na vijana katika jamii zetu wakapiga kura kwa chama chetu cha Mapinduzi. Binafsi yangu ninawapenda kuliko maelezo, lakini kubwa zaidi kuliko yote, tarehe 29, hebu sema tarehe 29, rudia tarehe 29. Daktari Samia Suluhu Hassan ametuhakikishia usalama katika taifa letu la Tanzania. Niwaombe sana mimi mnayenisikiliza, muwaambie watu hali ya usalama ni kubwa, hasitokee atakayewatisha. Na vijana tumepewa maelekezo ya kuwalinda wazee, kuwapeleka kupiga kura na kuhakikisha mnapiga kura kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa wapiga kura 219,000 wa wilaya Karagwe, tunaamini kura zote mtatoa kwa Chama cha Mapinduzi. Hebu nione mikono mtakaopiga kura kwa chama chetu cha Mapinduzi. Nawapenda sana
Kuna kada wa chama yule pale juu kuna kupiga makofi sana.
mama zangu, asanteni.